Binya hapo. Acha hivyo hivyo. Wewe binya.
Sasa hapa alipo Zuena ni mjamzito.
Mjamzito?
Unashangaa nini?
Ha?
Hapa alipo huyu ni mwanafunzi, anahitaji kusoma. Ili tusifikishane mbali, uniletee 200,000 tu niende nikamtoe huu ujauzito. Sijui unanielewa?
Ah, mama hiyo itakuwa ni ngumu bwana, haiwezekani hiyo. Yeye ana uhakika mimi ndio mimba yangu hiyo.
Wewe Chala, usikatae. Mimba hii ni yako kabisa, tena mimba ni ya kwako. Sababu tokea nimeweza kutoa mahusiano na wewe, sijana na mwanaume mwingine yoyote zaidi yako. Mimba hii ni ya kwako, sitaki kukataa.
Ah.
Halafu sasa kwanza nikuulize kitu kimoja. Kwa nini tukikupigia simu hautaki kupokea?
Mimi simu yangu sijasikia.
Leo tena ndio hujasikia simu eh?
Sawa, mimi nimeshaelewa, njooni kesho nitakuja kuwapa hiyo hela asubuhi.
Sasa hiyo kesho asubuhi tukifika hapa, he, tutatutambua.
Nimwambia kesho asubuhi njooni mchukue.
Chala. Vipi ndugu yangu, mbona kama umetumbuliwa jipu?
Yaani afadhali hata ningetumbuliwa jipu rafiki yangu nikija ningepona. Ukisikia kuuziwa mbuzi kwenye gunia ndio huku. Yaani wameshanivuruga kabisa akili yangu, yaani wameshanichanganya kabisa, yaani sipo. Hivi baba, inawezekana vipi mwanamke unakutana naye mara mbili? Leo anakuja nakwambia eti mjamzito.
Mara moja tu inatosha kwa mwanamke kupata mimba, sio mpaka kukutana naye mara mbili. Kwa makini ndugu yangu.
Alafu sasa isitoshe yule wa kusoma alafu kaja na mama yake.
Mama yangu, mama yangu. Mwanangu, miaka 30 jela, ukitoka na miaka 60. Alafu hivi wanawake wote mwanangu mpaka uende kutembea na mwanafunzi kweli? Na unataka kuniambia hujatumia kinga?
Benja wewe mwanangu, lazima siwezi kukuficha. Mimi tangu nimezaliwa mimi kinga sijui.
Ni chungu.
Kunywa mwanangu, jitahidi. Wewe hutaki kuendelea na masomo. Unadhani watu wakiniona mimi nitajisikiaje mtaani? Hebu jitahidi kunywa. Kunywa, maliza yote.
Ni machungu.
Ndiyo hivyo hivyo, jitahidi. Wewe unadhani
Machungu.
jitahidi mwanangu, hivyo hivyo jamani. Sawa.
Nini? Aha. Hii ndo faida sasa ya usiri kati ya mama na mwana. Haya, hebu inuka, inuka, inuka twende. Twende, twende.
Baba Zuena, usifanye hivyo, unamwaibisha mtoto mtaani.
Niache, niache, niache.
Ah.
Majibu ya Zuena kidogo yana utafaruku tafaruku ambao sijajua bado tutaka tukupe vipi yani.
Daktari, huyu ni mwanangu wa kumzaa.
Ndio.
Sawa. Dokta, tafadhali sana sana. Unaponipa majibu sitaki upinde pinde. Nyosha maelezo yako nipate uhakika nini kinachomsumbua mwanangu.
Ndio mzee, kutokana na vipimo tumegundua kwamba mwanao Zuena ni mjamzito, na kutokana na hiyo ilitulazimu kucheki afya yake kwa ujumla, kwa sababu ni mama mjamzito.
Ndio.
Sasa inabidi tuangalie kwa umakini na kwa jicho ambao ni la tatu naweza nikasema.
Ndio.
Vipimo vimeonyesha kwamba ni ameathirika na maambukizi ya virusi vya ukimwi.
Eh? Dokta, hayo majibu unaotoa usinipe majibu ya kupinda pinda.
Sasa ya kuficha mambo yenu na mama yako tutakuja kuyapata huko mbele ya safari.
Kwa sasa naomba muende mkampeleke Zuena apumzike, ila pia nilikuwa naomba kwa hali yake hii aanze kliniki haraka iwezekanavyo, kwa sababu kuweza kuzuia maambukizi ya mama kutoka kwa mama kwenda kwa mtoto.
Yaani katika siku ambazo ulizonifedhehesha ni leo. Na kupeleka hospitali napata majibu una mimba. Una mimba wewe mwanafunzi. Sasa utanieleza wewe na mama yako tutajua. Kwanza unipeleke kwa huyo alokutia mimba na tuishie hapo. Tukisharudi nyumbani wewe na mama yako mtajua wapi mtakapokwenda kuishi.
Majuto ni mjukuu. Huo ulikuwa ni mwanzo wa kutambua methali hii, maana nilishakuwa na hofu. Pia nilitambua mwisho wa haya yote hautakuwa mzuri kwangu.
Karibu. Karibu. Kijana, unamfahamu huyo?
Hamjui kama huyu Zuena au?
Kwani kuna tatizo gani? Mbona mimi sielewi?
Zuena, aliyekutia mimba ni nani?
Ndio huyu baba Kachala.
Kipi usichokijua? Wewe sina kuuliza saa zote umekaa kimya unasema humjui huyo.
Ina maana humjui kama huyu Zuena au?
Sasa angalia, mimi hapa sijaja kwa shari. Kama unatafuta shari hapa utaipata. Ninachokitaji ulichokitenda unakijua. Hebu sogea hapa. Ukikimbia utahitaji nikusababishie matatizo mazito sana. Hebu sogea. Mimi sio kama wale wazee unaowafikiria wewe. Hebu kwanza njoo hapa. Njoo hapa, sogea nakwambia. Sogea hapa. Ukikimbia utakuja kunitambua mimi ni nani. Sogea. Sogea nakwambia. Sogea hapa nakwambia. Shenzi kabisa.
Basi punguza ghasia.
Hapana.
Pole mzee.
Nitamfunga.
Usimfunge.
Yaani wewe nitakufunga.
Oya, Benja. Benja. Benja.
Wewe nani?
Na nifungulie mwanangu.
Nani?
Mimi mwanao Kachara. Mwanao Kachara mwanangu. Oya baba.
Kachara.
Nifungulie mzee baba.
Nakuja.
Faster mwanangu, baridi faster.
Vipi ndugu yangu, mbona na itikali mzee?
Shakuwa so. Yeshakuwa so mwanangu. Hivi ninavyokuambia ile isha ile wa kusoma ile. Baba, yani ndio kwanza imekuwa mbichi. Ninavyokuambia kijiji, plaza. Chupu chupu. Wewe acha ndugu yangu, acha. Kilichonisaidia nilikimbia.
Mshike kwanza hicho.
Ni hatari mwanangu, hatari. Sema nini? Cheki kwanza mazingira mwanangu.
Sikonde.
Cheki kwanza mazingira.
Tuwalinde na tuwaache wasome. Ewe mwananchi, epuka kuwa na mahusiano.
Usicheze na kipepeo, utakuja kuumia.
Kipepeo mwenye rangi nzuri ya kuvutia, sura yake ng'ari ng'ari, kwenye maua mazuri yeye ndo anatua. Kipepeo mwenye rangi nzuri ya kuvutia, sura yake ng'ari ng'ari, kwenye maua mazuri yeye ndo anatua.